Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba ameweza bwana kuja kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa design kama ameomba msamaha kwa Rayvanny Vanny Boy kutokana na ile kesi ambayo juzi bwana iliweza kuibuka ya Rayvanny bwana kumpiga onyo kalikali kweli kweli Juma Lokole na kumwambia achana na Fahyma. Wewe unaweza kuona kwamba labda mimi niko na Paula, labda yule binti na asivi na mzalao, yule mama wa mtoto wangu asivi na mzalao, lakini kumbe sio brother. Anasema na waheshimu wote, mheshimu Paula na mheshimu na Fahyma. Haya, anasema haya sio mambo ya mpira brother, kutafuta mimi sijui ni timu nani. Anasema achana kabisa na yule mama mtoto. Rayvanny alimpa onyo kweli kweli, maneno makali kweli kweli na kuheshimu Juma Lokole. Kwa hiyo mambo yalikuwa kama hivyo, lakini Juma Lokole leo ameonyesha kwamba bwana amani na upendo. Onyo limemfika, onyo limemfikia, amelipokea kwa moyo wake wote na hatarudia tena kumtukana Fahyma. Ndio maana sasa akaamua kumposti Rayvanny, alafu akasema kwamba wewe ni familia yangu mimi Chui, hata kama tugombane vipi, lakini ndugu yangu familia haiwezi kuvunjika, haiwezi kufa. Kwa hiyo I'm sorry kwa kitu ambacho nilikifanya, mambo yaendelee. Sasa Lukamba bwana, kama tunavyofahamu, na yeye pia bwana design, kama kuna kipindi alishagawahi kummind kweli Juma Lokole, akamwambia unavuka mipaka brother, kwa sababu Juma Lokole alikuwa na mchamba kweli yule mwanamke ambaye yuko naye sasa hivi Lukamba, Cecy. Alikuwa na mchamba kweli kweli kwamba ni mwanamke amekonda mifupa sijui ni nini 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 nini. Kwa mpaka ikafika stage sasa Lukamba akaona this is too much. Kwa akaamua pia kumuonya Juma Lokole kwamba bwana unavuka mipaka sasa brother, kwa sababu unaweza ukachamba mtu mpaka sasa ikawa ni too much. Sasa Lukamba bwana amefurahi sana baada ya kuona kwamba Juma Lokole kashika adabu na kumposti Rayvanny na kumwambia wewe ni familia yangu. Lukamba akaja akasema endelea uone mjinga mkubwa wewe, alafu akaweka emoji ya kucheka sana kwamba brother umekomeshwa hapo, brother umedakishwa hapo, asante kabisa. Kwa hiyo Lukamba anamwambia kama kweli wewe ni kidume cha kuchamba wanawake wa watu, ma ex au wanawake walionao, basi endelea uone. Lukamba amefurahi sana bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba eti family Chui. Anasema kwamba anasema Simba atang'ata kwa sababu kwamba atajua ajui mjinga mkubwa Juma Lokole kazi kufuatilia wanawake wa watu kwake anamshinda. Haya bwana, maoni ya watu wenye hasira kali. Yao mwingine akaja akasema kwamba huwezi kuendelea tena, mshapewa onyo kali na msamaha kashaomba. Kwa sababu kwamba kakomeshwaje? Neno moja tu, sitaki. Haya bwana. Mwingine asa kwamba mbona wewe unakaa kimya kutwa anamnanga mke wako Cecy, mwenzako kamtetea bibi mama wake, tetea na wewe bwana Lukamba. Wanataka Lukamba pia aweke neno bwana, sio kukaa tu kimya wakati anaona kabisa kwamba Rayvanny yeye alimpa onyo. Kwa maana yake Lukamba naye bwana hakutakiwa kukaa kimya, alitakiwa pia ampige mkwala, ampe onyo kwamba achana na mke wangu Cecy, au sio? Lakini yeye pia alishagampa. So ndio maana hata sasa hivi design kama unaona kapunguza punguza fulani hivi, toka zamani sana hajawahi tena kumchamba yule mke wa Lukamba ambaye ni Cecy. Huyu hapo mwingine akaja akasema Lukamba, najua umefurahi sana Juma Lokole kupigwa onyo na Rayvanny. Of course. Huyu mwingine akaja akasema kwamba dadeki unajipendekeza mpaka bosi. Sasa kwamba dawa imekuingia Juma Lokole, mjinga mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba umeambiwa ukome. Sasa kwamba awe familia tu, si kwa kichambo hicho aisee. Kwamba Juma Lokole ni bora tu Rayvanny aendelee kuwa familia yako, maana si kwa kichambo kila ambacho ulipewa. Kwa sababu kwamba nyote ni wanafiki tu. Anasema kulinoga sasa hivi mshaharibu. Mwingine sasa kwamba acha ujinga fara wewe kufuatilia maisha ya watu. Sasa kwamba umbea tu nyo. Anasema kwamba ya kwako na kushinda kazi kufuatilia ya Fahyma.
Mjinga mkubwa wewe. Haya bwana. Mwingine sasa kwamba lakini umeomba msamaha. Sasa kwamba lakini jamani, da, kazi ya umbea raha yake ni kuchambwa. Haya bwana. Kwa sasa kwamba ushakataliwa, anasema ila bado naleta tamaa. Kwa sasa kwamba Faima mwenyewe ana akili sana, maana akajinyamazia tu, hataki hata kudili na wewe. Mwingine akaja akasema kwamba Rayvanny ongera sana kwa kuweza kumnyamazisha huyo mbwa. Kwa sasa kwamba ndo ukome sasa, unamsema mno vibaya Faima, hata kama umpendi, si jambo la kumwanika kila siku kwa maneno machafu mitandaoni. Haya bwana, hawa ni ndugu sijui wa Faima kabisa. Kwa sasa kwamba Juma Lokole, na wewe endelea kuongelea baby mama uone kama kweli unajiamini, ongelea tena baby mama wa Rayvanny uone. Mwingine anasema kwamba unajikosha tu baada ya kupewa vidonge vyako nyo tena ukome kabisa. Sasa kwamba yani Rayvanny bwana, tulisha kutoa kwenye listi ya wasanii, inawezekana ungefanya show kwamba inawezekana ungefanya show, mimi na omgero wangu tusingefika ng'o, mngecheza wewe pamoja na Paula na Lokole, lakini kwa sasa hivi one love brother. Haya bwana, kwamba watu tayari walikuwa wameshamtoa Rayvanny kwenye orodha ya wasanii wake pendwa, kwamba hata kama angefanya show basi wangecheza Paula, Rayvanny na Juma Lokole. Huyu mwingine anasema kwamba kama una akili jiulize, mbona Rayvanny kamtetea Faima? Kama una akili zako timamu, hebu jiulize hapo, why Rayvanny kamtetea Faima? Simama mtoto wake jamani. Kwa sababu kwamba ndo komage mjinga mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba na Faima muombe msamaha. Kwa sababu kwamba kiranga kwisha. Kwa sababu kwamba kijana anajitambua, taki upuuzi, huyo sio bosi wako Baba Tifa. Kwa sababu kwamba ushamtibua huko Juma bwana. Kwa sababu kwamba baada ya kuambiwa upunguze shobo, sasa hivi unaanza kujipendekeza pendekeza kwao. Kwa sababu kwamba sema tu kweli, hata wewe unamkubali Faima, dada wa watu, chombo kile bwana. Kwa sababu kwamba hadi aibu chotara, ulifikiri domo lako muda wote wenzio wanafurahia. Kuwa na stara kidogo brother, wote tuna njaa mwenzetu, wewe umezidi kujichetua sana iseka, umekuwa kama fala, pumbavu mkubwa wewe. Haya jamani, mimi ngoja nisiweke neno, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.